Simu ya mkononi imekuwa sehemu muhimu ya mawasiliano yetu kila siku, lakini sasa kifaa hiki ndicho kinachotajwa kama sababu kubwa na rahisi zaidi ya kuvunjika kwa ndoa na mahusiano. Tafiti zinaonyesha kwamba kiasi cha talaka kinaongezeka kila uchao, hasa kwa watu wa umri wa makamo, na mara nyingi chanzo ni kile kile, simu ya mwenza. Kilichoanza kama chombo cha faraja na kuwaleta watu karibu, kwa wengine kimegeuka kuwa sumu ndani ya ndoa. Kwa nini watu wachunguze simu za wengine? Mara nyingi anayechunguza simu ya mwenza wake huwa amejaa wasiwasi na anatafuta uthibitisho. Sababu zinazojirudia ni pamoja na hofu ya kutoaminiana, kushuku matumizi ya pesa yasiyoeleweka, kutafuta ushahidi wa kutengana au usaliti. Lakini pia wapo watu ambao hufanya hivi kwa sababu ya udhaifu wa kujihisi hawana nguvu. Kwao kujua siri za mwenzake ni namna ya kudhibiti na kujipa nguvu juu ya maisha ya mwingine. Kwa upande mwingine, kama kweli unamdanganya mwenza wako, simu yako yenyewe itakufichua. Dalili kama kunungunika ukiwa kwenye simu, kutotaka mtu ashike kifaa chako, kujibu kwa haraka ukimwona mwenza, au kukasirika na kukuuliza maswali, huamsha tu mashaka zaidi. Si ajabu leo viongozi wa dini, familia na marafiki wanaendelea kupatanisha wanandoa kwa sababu tu mtu mmoja aliamua kuangalia kidogo tu simu ya mwenzake. Wapo wanawake wanaosema ugonjwa usionipa uchungu sihitaji kujua jina lake. Hawachunguzi simu za waume zao kwa hofu ya kupata mshtuko wa moyo wa bure. Lakini pia wako wanaoamini kuwa kama hakuna cha kuficha, basi hakuna haja ya kuficha simu yako. Kibaya au kizuri, hadi sasa simu ya mkononi imebaki kuwa fumbo kubwa katika ndoa. Je, kwako ni neema inayojenga ukaribu au laana inayovunja mahusiano? Tuandikie maoni yako hapo chini.